Zamani yetu twajifananisha na wachezaji mpira kino Victor. Wewe ukisema ni Victor wewe siku hiyo, basi wewe hata ukiwekewa mguu wa mtu unaweza ukauvunja. Kwa nini? Umejifananisha na mtu mkubwa. Sasa kumbe sisi tuweza, kuna watu wakubwa tuweza tukajifananisha nao, lakini hatuwaoni. Jamii imewatupa mbali. Tunapowatia ndani ya majumba yetu inakuwa ni sababu ya nyumba kuitengeneza. Na kutengeneza nyumba, jamani, Sheikh hakuzungumzia hata kutengeneza dirisha, kutengeneza mlango, kutengeneza choo, katengeneza biman fil bait, wale walio ndani ya nyumba ambao ni mke kama tulivyozungumza, watoto ambao tumezungumza. Kwa wale watoto katika kitu kubwa waone watu ambao ni vioo wawekwe usoni. Imamu Dhahabi rahimahullah ametufanyia kazi nzuri. Katufanyia kazi nzuri. Kazi aliyotufanyia, ametutajia watu wakubwa wote, akatuwekea kitabu maalum Siyar A'lami Nubala, kataja watu wakubwa watupu. Ukitaka historia za watu wakubwa sasa soma hichi kitabu. Na alhamdulillah thumma alhamdulillah, ilikuwa tukisali tu kitabu hichi, tukishatoa salamu kuna kuwa na zamu maalum za wanafunzi, twasoma hichi kitabu historia za watu wema. Kila asubuhi mkishatoa salamu. Yani wakati mwingine vile kuwatambua wa watu ni ratiba ilikuwa ni ya miaka 4. Maana Imamu Dhahabi kaandika, sio kawaida. Tulikuja fika kumsoma Salman al-Farisi, tukamsoma karibu wiki nzima kwa sababu ana historia ndefu tena ya kuvutia. Kwa hiyo katika imani, da'watu salihin, kuwaita katika nyumba, katika manyumba yetu ni moja katika mambo ambayo yanaweza kujenga familia, kujenga nyumba. Siku moja tulikaa kikao na Dr. Abdul Karim Bakar ambaye ni mwanachuoni ana juhudi nyingi, na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahfadhahu wa an yutila umrahu fil khair. Aliletwa huyu kwa gharama kubwa na Munadhamat Nama, tukakaa naye masjid masaa mawili au masaa matatu, hoteli maalum. Katika maswali alizoswali moja tu, swali moja tu, aliambiwa shekhe, hebu tuambie wewe ulikuwa wasoma soma vipi mpaka ukafikia hapa? Swali moja tu, ilikuwa ni darasa zito katika nafsi zetu. Ulianza kusoma soma vipi mpaka wewe ukafikia hapa, ili na sisi tuweze kujitahidi angalau kufikia kwa mlikofikia. Akaanza kutuelezea namna gani anavyosoma, namna gani alikuwa anavyojipinda, namna gani anavyoandika. Kwa hiyo tunapowaita hawa, hata watoto kama wana maswali yao wanaweza wakayauliza, wakapata ufunguzi mkubwa katika maisha yao ya kidunia na maisha ya kiakhira. Nasaha ya 8 min nasaih islahi albuyut, nasaha ya 8 katika nasaha za kuweza kutengeneza nyumba. Kuwe ndani ya nyumba kuwe na jilsa imania, kuwe na kikao cha imani kila baada ya muda. Wasiachwe watoto hivi hivi, angalau kila wiki itambulike kwamba hapa kutakuwa na kikao maalumu cha kiimani. Ima ataletwa shekhe na maudhui fulani ndio nyumbani na matatizo, watu hawasali mathalan, aletwa shekhe maalum azungumza sala, umuhimu wake na hasara zake, atakiwacha iko vipi, kwa kadri ya akili za watoto. Kuwe na jalsa imania. Na hii hata kwenye Qur'ani imekuja kwenye aya nyingi, lakini kisa kizuri ni kisa cha Luqmani na mtoto wake. Luqmani anakaa na mwanae jilsa imania, akampa mabadi ya mambo atakiwa aishi nayo. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kikao maalumu hichi, baba akaa na mtoto wake. Hebu niambie, ni siku gani ulifanya muhadhara nyumbani kwako? Shekhi wangu Abu Saidi huyu alizungumza mazungumzo, inawezekana yalipita katika akili yake, inaweza kuwa ameyasahau, lakini ananiambia kuna bwana mmoja ambaye anapenda mambo ya khairi, wakati huo akiwa yuko Dar es Salaam, shekhi wangu akisomesha kule, ananiambia kila Jumapili anakusanya majirani, alafu kuna kuwa na kikao maalumu cha kidini, ajitolea mpaka chakula na kila kitu. Ndio hivyo shekhi wangu. Kwa hiyo bwana, niangalie kila wiki kuna si masala ya familia yake tu, majirani, ule mtaa mzima ataka aubadilishe huo ni mtaa wa Kiislamu. Kwa leo anawakusanya watu. Hebu niambie, ana kheri ngapi mbele ya Mwenyezi Mungu huyu? Sasa nyumba zetu mihadhara, kwamba kikao maalum, inawezekana kwamba Mwenyezi Mungu akupa upeo huo, lakini je, huna watu wewe? Kwamba shekhe, mimi na watoto wangu wanne watano na mke wangu Na familia yangu, hebu njoo shekhe, uwape maneno mawili matatu, uwape maneno mawili matatu. Inawezekana kwamba ikitoka kwenye kinywa kingine wakaathirika wa. Jilsa imania, ambacho kwamba masahaba kusema taala nu'min saa, njoo tuamini angalau lisali moja. Wanakaa pamoja, wanakumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli jalsa imania zimekosekana. Ukiona familia imekaa, mara nyingi ni familia ya kipolisi. Mimi naita familia ya kipolisi. Familia ya kipolisi ni ile ambayo hawatafuti jambo zuri wakakaa, isipokuwa kuna kosa limetokea ndio watu wakaa. Maana polisi mara nyingi mimi nazungumza, haizi kwamba eti umepita kwenye kona vizuri bwana, akusomesha njoo. Vipi bwana? Umepita vizuri, dereva mzuri sana wewe. Polisi afanya kuvizia makosa. Ukikosea tu. Sasa kuna familia za kipolisi, yaani kwamba wao hawakai mpaka kwamba kuna mtoto kakosea kosa kubwa ndio watu wakaa. Sasa familia hizi ni familia za kipolisi. Kwa nini kusiwe na kikao maalum kila wiki mara moja? Kama hatuwezi kila wiki mbili, kama hatuwezi kila mwisho wa mwezi tarehe fulani watu wajua wanakutana, tunakaa sisi familia. Familia zinapendana, familia tunazijenga kwamba kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyumba hazitengenezwi madirisha jamani. Kuna nyumba zina fence nzuri, zina mabustani, zimepigwa rangi, ukiingia kuna mazulia, lakini nyumba kama vile waingia katika jahannam. Wallahi, ukifungua mlango tu wajihisi sasa umeingia kwenye jela. Mutawadhi jidda, nyumba za hali ya chini, njaa usiulize, ndio sehemu yake imekita mizizi. Lakini ni watu hao vile wanavyoishi, wanaishi vizuri, nyumba ambayo ina furaha katika nafsi zao. Mimi mara yangu ya kwanza katika tembea yangu nafika kwenye kama traffic light au ni sehemu gani zile sehemu gari zinasimama, unaambiwa daqaiqul intidhar imlaha bil istighfar, dakika za kusubiri kupita fanya istighfar, zijaze kwa istighfar. Pita humu. Ukute jibango kubwa, kinywaji cha kila mwanamume anapenda mabadiliko. Unaona? Sasa tusema hivi jamani, vitu kama hivi vinahitaji familia kila wakati zijazwe imani, na hii ni shekhe ambaye ameitaja katika kitu ambacho ni muhimu katika nasaha zile 40 za kutengeneza jamii, kuwe na kikao cha imani. Billahi alaikum, hivi vikao hivi vipo ama hakuna jamani? Labda vikao vya biashara, lakini vikao kwamba watu wamekaa kwa imani kwamba kila muda fulani kuna tukio hakuna tukio la nini la Hamisi twakaa, Ijumaa twakaa, au mfano sisi twakaa kila tarehe 15 au twakaa kila mwisho wa mwezi. Nimepata shekhe nitamleta, sikumpata nitafuta CD nzuri na ileta nyumbani kwamba leo tutakuwa na shekhe, lakini tutakuwa tunamtazama tu, hatuwezi kumuuliza. Leo tukae tumsikize huyu. Wallahi, kwani nyumba isibadiliki? Kwani nyumba isibadiliki? Mimi nazungumza ikiwa kama ni mmoja katika wapokeaji simu sana. Ukipigiwa simu waambiwa matatizo ya nyumba. Ukipigiwa simu, ima ni mwanamke alalamika nyumba yake anayokaa ilivyokuwa na matatizo, alafu wallahi mwanamke huyu aweza kuwa ana uwezo mkubwa, mume wake ana kila kitu ndani amemwekea, lakini alalamika mpaka afanya kushangaa. Au mwanamume naye amlalamikia mkewe. Au mimi namaliza darsa tu hapa, napata ndugu yangu mmoja anielezea matatizo, anaambia mimi shekhe, siwezi kukuchukua nikakupeleka nyumbani. Namaliza darsa tu hapa, anaambia mimi siwezi nikakuchukua nikakupeleka, nyumba zina matatizo. Kwa nini watu wamefanya ihtimamu ya kujenga jengo, lakini wale walio ndani wameshindwa kuweza kuwatengeneza vizuri na kuelekeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan kuwe na jilsa imania. Kuwe na jilsa imania. Mtume sallallahu alaihi wasallam vikao kama hivi alikuwa akivifanya sana, mpaka anaambiwa na masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, vikao vyako unavyovifanya kila baada ya muda tunahamu navyo sana. Sababu aliambiwa Abdullah ibn Mas'ud, mbona wewe sisi twapenda utupe mawaidha kila wakati? Akasema nafanya mimi kama anavyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa anatupa mawaidha kila wiki mara moja au mara mbili. Kwa nini nasema hivi? Aogopa tusije tukachoka. Hata Mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na ufasaha, lakini kwa akichunga nafsi za watu, inna nufusa majbulatun ala almalala, nafsi asili yake zinachoka hata uwe na ufasaha wa aina gani. Lakini tu tumerefusha mno, tumerefusha mno kiasi kwamba hakuna Vikao hivi katika jamii. Angalia mmoja katika mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, mwisho wa uhai wake anawahusia watoto wake, anawahusia watoto wake, anaambia ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada mimi kuondoka? Qalu na'budu ilahaka ilaha abaik, tutamwabudu Mola wako unayemwabudu wewe na yule ambaye Mola alikuwa anaabudiwa na wazee wako, ambao kusudia wote ni mitume, ni Ibrahimu na Ismail na Ishaqa na Yaqub, tutawaabudu hao. Mwisho wa uhai wake aufunga, awauliza watoto, kitu gani mtaabudu? Kwa hiyo ndio katika imani, masala ya kumtengeneza mtoto mwema. Mtoto mwema anatengenezwa, na mtoto mwema sio kwamba anakuja tu hivi hivi. Mtoto mwema anatengenezwa. Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anasema hivi, mimi wakati mwingine sina hamu ya kulala na mke wangu, lakini nikikumbuka tu inawezekana Mwenyezi Mungu akanijalia kukapatikana kiumbe ambacho kitamsujudia Mwenyezi Mungu na mimi nimekufa, napata shauku na shawa ya kulala na mke wangu. Nafikiria hilo tu, nikifikiria hilo napata nguvu kwamba naweza nikafanya hivyo, ajua Mwenyezi Mungu akamruzuku mtoto akamwabudu Mwenyezi Mungu wakati mimi nimeondoka. Na ni furaha iliyoje, umeondoka umewacha watoto sita wote kwamba wao wameelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni hasara iliyoje, wazazi wengine wamepigwa, wamepasuliwa, ana mikeo mitatu minne, kawatoa watoto lakini wote ni afariti min afariti aljin, wote ni maafriti. Hebu niambie ni hasara iliyo vipi? Kwa hiyo alwalad salih, mtoto mwema, mtoto mwema anatengenezwa, mtoto mwema si masala kwamba anakuja tu hivi hivi. Kwa hiyo katika mambo ambayo ni muhimu katika maisha yetu ni 40 nasiha fi islahi albayt, mojawapo ni jalsa imania, kikao cha imani kila baada ya muda ikiwezekana, kila baada ya wiki ikiwezekana, baada ya wiki mbili, imeshindikana basi kwa mwezi mmoja, ima sheikh au ni CD nzuri ambao tunawasikilizisha watu ambao wako nyumbani. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja kutana tena kwenye halaka itakayofuata, tutataja baadhi ya nukta ambazo ni muhimu sana. Usikose tu, nitakazungumze katika kipindi kitakachofuata asrarul bait, nyumba za nyumbani na siri za nyumbani. Siri za nyumbani zina nafasi gani kwenye familia? Watoto wakati mwingine wanaweza kuwa mwambia nyumbani kuna njaa, nyumbani tutawalealea vipi watoto mpaka wahifadhi siri za nyumbani, au na sisi wazazi kuhifadhi siri za nyumbani? Na kuaga saudiuka Allah, kwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.